Ndugu mdau wa sensa elimu msingi, karibu katika mwongozo wa kutumia mfumo wa takwimu za elimu, yani Basic Education Management Information System, kwa kifupi BEMIS. Mfumo wa BEMIS unatumika kukusanya, kuchambua, kutunza takwimu za elimu msingi. Takwimu zinazokusanywa kupitia mfumo huu ni takwimu za wanafunzi, walimu, miundombinu, vifaa vya kufundishia na kujifunzia na masuala mtambuka katika ngazi ya elimu awali, msingi, sekondari, elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Takwimu zilizokusanywa kwa kutumia madodoso ya takwimu za shule za awali, yani TSA, takwimu za shule za msingi, yani TSM, takwimu za shule za sekondari, yani TSS, na takwimu za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, yani TWM, zinaingizwa katika mfumo wa BEMIS. Baada ya takwimu kuingizwa kwenye mfumo na kuhakikiwa, uchambuzi unafanyika na kuandaa takwimu kwa ajili ya matumizi kwenye ngazi za maamuzi. Chapisho la takwimu za elimu lijulikanalo kama BEST ni miongoni mwa takwimu zinazoandaliwa na mfumo wa BEMIS. Kutokana na maelekezo hayo, waingizaji wa takwimu katika mfumo wa BEMIS wana wajibu wa kuhakikisha yafuatayo yanafanyika kabla ya kuanza kuingiza takwimu katika mfumo. Madodoso yao yamehakikiwa na kusainiwa na afisa elimu wa halmashauri. Dodoso liwe na kurasa zote na liwe la mwaka husika. Ndugu mtumiaji wa mfumo wa BEMIS, baada ya maelezo mafupi kuhusu mfumo wa BEMIS, karibu katika maelekezo ya utumiaji wa mfumo. Katika sehemu hii, tuanze na namna ya kuingia katika mfumo. Ili uweze kuingia katika mfumo wa BEMIS, hakikisha kompyuta yako imeunganishwa katika mtandao wa ndani wa OR TAMISEMI. Fungua kivinjari chako unachotumia kama vile Mozilla Firefox, Google Chrome, Opera au Internet Explorer. Andika anwani ifuatayo kuingia katika mfumo wa BEMIS: 172.16.18.215:82 /BEMIS au 172.16.18.135:82 /BEMIS. Kwa kutumia kivinjari kwa maana ya browser kwenye kompyuta yako na kisha bofya enter. Baada ya kuingia katika mfumo, utaona ukurasa wa mfumo unasomeka Start Edu 2 ukiwa na nafasi ya kujaza username, yani jina la mtumiaji, na password, yani neno la siri kwa maana ya nywila. Andika jina la mtumiaji na neno la siri, yani nywila, kisha bofya enter au bonyeza alama ya vishale viwili, kimoja kiko chini na kingine juu, cha neno password. Angalizo: ili uweze kuingia katika mfumo ni lazima uwe umesajiliwa kwenye mfumo na afisa TEHAMA wa halmashauri yako. Ndugu mtumiaji wa mfumo, kabla ya kuingiza takwimu, sharti uchague sekta au ngazi husika ya elimu na jina la shule unaotaka kujaza takwimu zake. Kuchagua sekta, bofya select sector inayopatikana katika kipengele cha data entry. Kupata kisanduku kinachokuelewesha kuchagua sekta unayotaka kuingiza takwimu zake, halafu bofya OK. Sekta hizo ni elimu awali, elimu msingi, elimu sekondari na elimu ya watu wazima pamoja na elimu nje ya mfumo rasmi. Baada ya kuchagua sekta husika, ili kuchagua shule unayotaka kujaza takwimu, bofya kibatani cha data entry, halafu bofya kibatani cha select school. Ukurasa utatokea, utaonesha jina la mkoa upande wa kushoto. Bofya katika alama ya kujumlisha iliyopo upande wa kushoto na jina la mkoa ili kupata halmashauri, na katika halmashauri bofya alama ya kujumlisha iliyopo upande wa kushoto wa jina la halmashauri ili kupata orodha ya kata. Kisha bofya kwenye jina la kata husika ili orodha ya shule zilizopo katika kata husika ambazo zitaonekana upande wa boksi. Chagua shule unayotaka kuifanyia kazi kwa kubofya jina la shule. Baada ya kuchagua shule, ukurasa wa kwanza wa shule hiyo utajitokeza. Angalizo: hakiki idadi na majina ya shule za halmashauri yako kwa kila kata ili uweze kubaini iwapo kuna shule inakosekana au iliyoongezeka. Iwapo kuna shule ambayo haipo imeongezeka katika orodha ya kimakosa, wasiliana na ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya msaada. Angalizo: ukitaka kuona orodha ya shule zote katika halmashauri, bofya jina la halmashauri ililopo upande wa kushoto wa boksi ambapo orodha ya shule zote katika halmashauri hiyo zimeorodheshwa upande wa kulia. Ndugu mtumiaji wa BEMIS, baada ya kufungua shule utaendelea na uingizaji wa takwimu kama zilivyojazwa katika madodoso ya TSA, TSM, TSS na TWM. Uingizaji wa takwimu unafanyika kwa kufuata mtiririko wa ukamilifu wa majedwali na ukurasa katika mfumo. Angalizo: endapo hautokamilisha uingizaji wa takwimu katika maeneo yenye ulazima, mfumo hautaruhusu kuendelea na majedwali mengine. Pia, ili kuwa na takwimu sahihi na zenye ukamilifu, mfumo utaonesha majedwali yenye ulinganifu, yani consistency, kwa kutoa ujumbe na kuweka alama nyekundu kwenye maeneo husika. Muhimu kuzingatia, kwa majedwali yote yanayohitaji jumla ya takwimu zilizoingizwa, mfumo utakokotoa jumla hiyo. Hivyo, muingizaji wa takwimu hatotakiwa kuingiza jumla ya takwimu kutoka katika majedwali. Endapo jumla iliyojazwa katika dodoso inatofautiana na iliyojazwa katika mfumo, fanya uhakiki wa jumla katika jedwali husika kwenye mfumo au dodoso husika. Katika kila kurasa za mfumo, baada ya kuingiza na kuhakiki taarifa, unatakiwa kusave ili kuhifadhi taarifa ulizojaza kabla ya kuhamia ukurasa unaofuata. Ndugu mshiriki, baada ya maelezo ya jumla ya uingizaji wa takwimu katika mfumo wa BEMIS, tuangalie namna ya ujazaji wa takwimu kwa baadhi ya majedwali. Katika uingizaji wa takwimu za majedwali haya, kuna majedwali yenye ulinganisho ambayo jumla ya takwimu zilizoingizwa inatakiwa kufanana katika majedwali hayo. Mfano, jumla ya wanafunzi katika jedwali namba 2.1a lazima ifanane na jumla ya wanafunzi kwenye jedwali namba 2.3 kwa TSA, TSM na TSS. Dodoso la takwimu za shule za msingi yani TSM. Jedwali namba 8 linahusu idadi ya vifaa muhimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum vilivyopo shuleni na mahitaji ya vifaa hivyo shuleni. Kwa kuzingatia idadi ya vifaa hivyo kama ilivyo kwenye dodoso, anza kwa kuchagua type disability, yaani aina ya ulemavu katika kolamu ya kwanza, kisha chagua type of facility kwa maana aina ya kifaa katika kolamu ya pili. Halafu jaza mahitaji na idadi ya vifaa vilivyopo kwa aina ya kifaa ulichochagua. Kama bado kuna kifaa aina ya ulemavu ulichochagua mwanzo, endelea kwa kuchagua aina hiyo ya ulemavu, yani type of disability, katika kolamu ya kwanza. Chagua aina ya kifaa na kujaza idadi yake. Fanya hivyo mpaka utakapomaliza aina zote za vifaa kwa kila aina ya ulemavu kama ilivyojazwa kwenye dodoso. Ukimaliza, bofya save and go next screen kuhifadhi na kwenda ukurasa unaofuata. Linahusu matumizi ya shule kwa mwaka uliopita. Kwa kufuata aina ya matumizi uliyojazwa kwenye dodoso, chagua type of expenditure kwa maana aina ya matumizi katika kolamu ya kwanza, jaza kiasi cha fedha kilichotumika, kisha chagua chanzo kutoka kolamu ya tatu kama ilivyojazwa katika dodoso. Rudia kuchagua aina ya matumizi kutoka kolamu ya kwanza kama ilivyo kwenye dodoso, vimejazwa vyanzo zaidi ya kimoja. Endelea hivyo kwa aina zote za matumizi zilizojazwa kwenye dodoso. Ukimaliza, bofya save and go next screen kuhifadhi na kwenda ukurasa unaofuata. Dodoso la takwimu za shule za sekondari, yani TSS. Jedwali namba 2.51, idadi ya wanafunzi wa kidato cha 3, 4, 5 na 6 kwa michepuo. Chagua kidato, mchepuo na jinsi, kisha jaza idadi ya wanafunzi wa Tanzania na sio wa Tanzania. Rudia mistari mingine kwa jinsi nyingine kama dodoso limejazwa jinsi zote. Fanya hivyo kwa kila mchepuo na kidato na kama ilivyojazwa kwenye dodoso. Ukimaliza, bofya save and go next screen kuhifadhi na kwenda ukurasa unaofuata. Jedwali namba 2.6 linahusu idadi ya wanafunzi wanaokaa bweni au daharia na uwezo wa mabweni kubeba wanafunzi. Chagua aina ya wanafunzi kama ni wa mahitaji maalum au wasio wa mahitaji maalum. Chagua kidato kwa makundi, yani kidato cha kwanza hadi cha 4 au kidato cha 5 hadi cha 6. Chagua jinsi na chagua residing student kujaza idadi ya wanafunzi wanaokaa bweni au daharia. Rudia hatua hizo kwa kila kundi na kidato na jinsi, kisha bofya save and go next screen kuhifadhi na kwenda ukurasa unaofuata.
Jedwali namba 3.8.2.
Chagua Teachers Teaching Remedial Classes kutoka kolamu ya kwanza. Chagua somo na andika idadi ya walimu kama ilivyojazwa kwenye dodoso. Rudia hatua hizo kwa kila somo. Chagua Teachers who receive capacity building step. Chagua somo kisha jaza idadi ya walimu. Rudia hivyo kwa kila somo. Mwisho, chagua Teachers Trained in Step and Teacher Remedial Classes step. Chagua somo na kujaza idadi ya walimu kwa somo hilo. Rudia hatua hizo kwa kila somo kama ilivyojazwa katika dodoso, na baada ya hapo bofya Save and Go Next Screen kuhifadhi taarifa ulizojaza na kwenda ukurasa unaofuata. Jedwali namba 9.1 linahusu idadi ya vifaa muhimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum vilivyopo shuleni na mahitaji ya vifaa hivyo shuleni. Kwa kuzingatia idadi ya vifaa hivyo kama ilivyo kwenye dodoso, anza kwa kuchagua type of disability, yani aina ya ulemavu katika kolamu ya kwanza. Kisha change type of disability kwa maana aina ya kifaa katika kolamu ya pili. Halafu jaza mahitaji na idadi ya vifaa vilivyopo kwa aina ya kifaa ulichochagua. Kama bado kuna kifaa aina ya ulemavu ulichochagua mwanzo, endelea kuchagua aina hiyo hiyo ya ulemavu, yani type of disability katika kolamu ya kwanza. Chagua aina ya kifaa na kujaza aina yake. Fanya hivyo mpaka utakapomaliza aina zote za vifaa kwa kila aina ya ulemavu kama ilivyojazwa kwenye dodoso. Ukimaliza, bofya Save and Go Next Screen kuhifadhi na kwenda ukurasa unaofuata. Jedwali namba 10.3 linahusu matumizi ya shule kwa mwaka uliopita. Kwa kufuata aina ya matumizi uliojaza kwenye madodoso, chagua type of expenditure kwa maana aina ya matumizi katika kolamu ya kwanza. Jaza kiasi cha fedha kilichotumika, kisha chagua chanzo kutoka kolamu ya tatu kama ilivyojazwa katika dodoso. Rudia kuchagua aina ya matumizi kutoka aina ya kolamu ya kwanza kama kwenye dodoso vimejazwa vyanzo zaidi ya kimoja. Endelea hivyo kwa aina zote za matumizi zilivyojazwa kwenye dodoso. Ukimaliza taarifa zote kutoka kwenye dodoso, bofya Save and Go Next Screen kuhifadhi na kwenda ukurasa unaofuata. Dodoso la takwimu za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, yani TWM. Jedwali namba 2.8 linahusu idadi na wastani wa mahudhurio ya wanafunzi wa MEMKWA kwa mwaka uliopita. Jedwali hili kwenye mfumo limegawanyika katika majedwali mawili. Jedwali la kwanza ni 2.8a kwa jedwali la kundirika la kwanza, yani cohort 1, na jedwali la pili ni namba 2.8b kwa ajili ya kundirika la pili, yani cohort 2. Anza kwa kujaza takwimu za wanafunzi wa kundirika la kwanza katika jedwali namba 2.8b kwa kuchagua level, yani mwaka wa masomo. Chagua type kuonesha aina ya mwanafunzi kama ni yatima au si yatima. Chagua jinsi, kisha jaza idadi ya wanafunzi walioandikishwa mwaka uliopita na wastani wa mahudhurio yao kama ilivyojazwa kwenye dodoso. Rudia hatua hizo kwa kila jinsi na kila aina ya wanafunzi, yani yatima na wasio yatima. Ukikamilisha kujaza taarifa zote, bofya Save and Go Next Screen kuhifadhi na kwenda ukurasa unaofuata. Katika jedwali namba 2.8b linalohusu wanafunzi wa kundirika la pili, kwa kufuata hatua ulizotumika katika jedwali namba 2.9a la wanafunzi kundirika la kwanza. Angalizo, kolamu ya kwanza yenye alama X nyekundu ni kwa ajili ya kufuta taarifa zilizojazwa, hivyo itumike kwa umakini mkubwa. Ndugu mtumiaji wa mfumo wa BEMIS, kipengele kinachofuata ni namna ya kutumia consistency control iliyopo kwenye mfumo kubaini majedwali ya ulinganifu yenye kasoro kwa kuonesha maeneo husika yaliyokosewa katika uingizaji wa takwimu. Ili kubaini majedwali ambayo ulinganifu haujazingatiwa, ukiwa ukurasa wa mwanzo wa mfumo, yani home, bofya menu control kwaju validation, kisha bofya consistency control kupata ukurasa utakao kuwezesha kubaini maeneo yenye mapungufu. Ili kupata shule ambazo zina kasoro ya ulinganifu katika halmashauri, bofya mishale iliyopo katika kipengele cha sekta ili kuchagua sekta husika unayotaka kuifanyia kazi. Bofya mishale katika kipengele cha locality type na kuchagua district. Kisha weka alama ya vyema katika halmashauri yako. Weka alama ya vyema kwenye kisanduku cha tick all control ili kuangalia maeneo yote yenye ulinganifu. Bofya alama ya mishale miwili karibu na neno run. Orodha ina idadi ya shule zenye kasoro zitatokea. Orodha hiyo itaonyesha jina la shule, namba ya usajili wa shule, mkoa, halmashauri na kata husika na kasoro kwa kila shule.
Ili kuona jedwali na kipengele chenye kasoro, bofya kipengele husika. Aidha, unaweza kufungua fomu nzima ya shule husika kwa kubofya jina la shule. Vile vile unaweza kupeleka orodha ya shule na kasoro zake kwenye Word document kwa kubofya Export to Word. Kupata orodha ya shule zenye kasoro katika eneo fulani, weka alama ya vema kwenye kisanduku husika cha Data Consistency Control Rules List. Kwa mfano, kupata shule ambazo idadi ya wanafunzi kwa umri unatofautiana na idadi ya wanafunzi kwa umbali, badala ya kuweka alama ya vema katika kipengele cha Tick All Control, weka alama ya vema katika kisanduku husika, kisha bofya alama ya mishale miwili karibu na neno Run. Kupata orodha ya shule zilizokamilisha uingizaji wa taarifa, badala ya kuweka alama ya vema katika kisanduku cha Tick All Control, weka alama ya vema kwenye kisanduku cha Missing School, kisha bofya alama ya mishale miwili karibu na neno Run. Ili kupata orodha ya shule zenye kasoro katika kata husika, badala ya kuchagua district katika kipengele cha locality type, chagua ward na weka alama ya vema katika kata husika. Angalizo: masahihisho katika vipengele vyenye kasoro ni lazima yafanyike kama ilivyo kwenye dodoso. Ndugu mtumiaji wa mfumo, sehemu nyingine muhimu ya mwongozo huu ni namna ya kupata taarifa mbalimbali kutoka katika mfumo. Ukiwa ukurasa wa kwanza wa mfumo, yani home, bofya Quick Report kupata ukurasa wa taarifa za mfumo. Bofya Select Sector, kisha chagua sekta husika na bofya OK. Nenda sehemu iliyoandikwa Report List kuona orodha ya ripoti mbalimbali zilizopo kwenye mfumo. Jina la ripoti linaweza kupatikana moja kwa moja kutokea kwenye jina lingine. Mfano, taarifa za idadi ya wanafunzi kwa madarasa, umri na jinsi. Bofya Enrollment, kisha bofya Enrollment by Grade Age. Kipengele cha kutoa taarifa hizo kiitwacho User Report Customization kitatokea. Katika ukurasa wa User Report Customization itaonekana sekta na aina ya taarifa inayohitajika. Andika title ya ripoti kama unataka itoke iliyo tofauti na iliyokuwepo awali. Weka alama ya vema kwenye kisanduku cha Display Criteria ili ripoti itakayotokea iwe taarifa muhimu za ripoti hiyo. Kwenye kipengele cha Display Criteria, usipoweka alama ya vema, ripoti itatokea taarifa muhimu za utambuzi. Weka alama ya vema kwenye kisanduku cha With Schools ili ripoti ionyeshe majina ya shule. Chagua aina ya muundo kama vile web, doc, PDF au Excel. Jaza taarifa katika kipengele cha Definition Criteria kwa kuchagua kipengele katika eneo la value. Kwa kubofya mishale na kuchagua rural au urban kwenye location na government au binafsi kwenye ownership. Baada ya kujaza value, bofya Administrative Division na chagua wilaya kupata taarifa za halmashauri. Weka alama ya vema katika wilaya. Baada ya kujaza wilaya, bofya Display Corresponding Report, ripoti hiyo itatokea. Angalizo: kwa kompyuta ambazo taarifa hiyo ndiyo mara ya kwanza inatolewa kwenye mfumo, itatokea pop-up message. Ili kupata taarifa utatakiwa kuiruhusu meseji hiyo. Baada ya hapo taarifa itatokea. Kipengele cha operator kinatumika kuainisha taarifa katika makundi mbalimbali. Mfano, katika kipengele cha ownership ukichagua different of katika operator na government katika value, utapata taarifa za shule ya serikali. Aidha, unaweza kupata taarifa ngazi ya kata kwa kubofya ward katika kipengele cha administrative division. Kisha chagua jina la kata kama unataka kupata ripoti ya shule katika kata zote za halmashauri. Weka alama ya vema katika kisanduku cha all wards. Ndugu mtumiaji wa mfumo wa BEMIS, baada ya namna ya kuingiza takwimu, sehemu nyingine muhimu ni namna ya kuandaa account katika mfumo wa BEMIS. Zoezi hilo linafanyika kama ifuatavyo. Ukiwa katika ukurasa wa mwanzo wa mfumo wa BEMIS, bofya admin mkwaju conf, bofya user management, kisha bofya user management ya pili, na baada ya hapo ukurasa wa user manager utatokea. Ukurasa wa user manager unatumika katika kutengeneza mtumiaji wa mfumo. Bofya mishale katika kipengele cha group kuchagua aina ya mtumiaji unayetaka kumtengeneza. Chagua user ambayo ni maalum kwa watumiaji wa takwimu wa mfumo, kisha bofya add. Andika jina la mtumiaji, username na nywila yake, yani password ya mtumiaji anayetengenezwa, kisha submit kumsajili mtumiaji wa mfumo.
Baada ya kumsajili mtumiaji, bofya privilege ili kupata ukurasa wa User Privilege Management utakao kuwezesha kumpangia sekta, yaani kumpa right atakazoweza kuzifanyia kazi katika mfumo wa BEMIS. Ukiwa katika ukurasa wa User Privilege Management, katika kipengele cha campaign, chagua School Annual Census BEMIS Full. Katika kipengele cha sekta, chagua sekta ambayo mtumiaji ataifanyia kazi. Katika kipengele cha Type of Locality, chagua district, kisha weka alama ya vema katika jina la wilaya yako, alafu bofya save. Mpaka hapo mtumiaji anakuwa amepewa sekta moja ya kufanyia kazi katika wilaya yake. Sekta ambayo mtumiaji amepewa kufanyia kazi itaonekana upande wa juu katika ukurasa wa User Privilege Management. Angalizo: endapo kuna mtumiaji anahitaji kupewa uwezo wa kufanya kazi katika sekta zaidi ya moja, rudia hatua kumpangia sekta kwa kubofya New katika kipengele cha privilege, ambapo sekta zote ambazo mtumiaji amepangiwa zitaonekana upande wa kushoto wa ukurasa wa User Privilege Management. Endapo kuna mtumiaji inatakiwa aondolewe sekta, ukiwa katika ukurasa wa User Privilege Management na ukiwa umebofya sekta husika, bofya delete kisha bofya OK kufuta sekta husika katika right za mtumiaji wa mfumo. Angalizo: endapo unahitaji kugawa kazi kwa watumiaji katika kata kwa sekta walizopewa, katika User Privilege Management kwenye kipengele cha Type of Locality, chagua ward badala ya district, kisha weka alama ya vema katika kata husika, halafu endelea na hatua zingine. Njia hii inaweza ikatumika katika kutengeneza akaunti za shule kwa kuchagua locality type school badala ya district au ward. Kutoka ukurasa wa User Privilege Management kwenda wa User Management, bofya Quit. Kama unataka kumsajili mtumiaji mwingine wa mfumo, rudia hatua zile zile kwa kubofya Add. Ndugu mtumiaji wa mfumo wa BEMIS, ili kurejesha password kwa mtumiaji aliyesahau password, ukiwa katika ukurasa wa User Manager, pata jina la mtumiaji wa mfumo wa BEMIS kwa kuangalia katika orodha ya majina ya watumiaji. Katika jina husika, bofya kipengele cha password, kisha andika password mpya na mfahamishe mtumiaji. Angalizo: kwa majina yasiyoonekana katika ukurasa wa kwanza, bofya next kuangalia jina husika katika ukurasa unaofuata. Kufuta akaunti. Ili kuweza kufuta jina la akaunti, ukiwa katika ukurasa wa User Manager, pata jina la mtumiaji wa mfumo wa BEMIS kwa kuangalia katika orodha ya majina ya watumiaji. Katika jina husika, bofya kisanduku kinachopatikana upande wa kushoto wa jina husika, kisha bofya OK. Katika ujumbe utakaotokea, bofya mara moja, yani submit. Hapo utakuwa umemfuta mtumiaji wa mfumo. Huu ndio mwisho wa mwongozo wa utumiaji wa mfumo wa BEMIS. Kwa maoni na ushauri, tuandikie kwa anwani hii hapa. Asante na karibu TAMISEMI.